Na hii ni exclusive.
Mzee, mimi nimefanya vitu vikubwa sana, yani ni rahisi, kila mtu atataka kunibreak, kila mtu anataka kuona niwe na mapepe kwenye mtandao wa kijamii, kila mtu atataka kuona nimepost hichi, niko na mwanamke huyu, niko mall, niko club, ni bar, ni nini, lakini sio kitu tunachokifanya. Watu wanaogopaga vitu vyenye ukimya, yani mtu kitu ambacho kiko kimya mtu huwa anakiogopa. Kwa sababu sifanyi hivyo na nimefanya kazi kubwa sana, then basi nitakuwa nimechanganyikiwa. Kama nimechanganyikiwa, then nitakuwa navuta unga. Ndio watu watapopiga hesabu hiyo, lakini sio kitu ambacho mimi nafanya. Mtu kama mimi huwezi kunikuta najaribia maisha yangu. Njoo nyumbani kwangu, utamwona mama yangu, utamkuta mtoto wangu, utamkuta wife wangu. Hao watu wote wanategemea mimi niinuke ndio wa survive. Kama najua hao watu watasurvive vipi. Kwa mtu mwenye heshima hawezi kuwa na hicho kitu. Watu wanataka kazi, ndio kitu pekee yake kinafanya wapagawe. Na mimi ni mtu ambaye nakuza kichwa changu. Fanyi kazi kwa kutoka nitoe nyimbo nitafute ugali, nirudi ndani nitafute nyimbo nyingine. Natoa nyimbo kwa kupiga hatua kwenda duniani na kichwa changu kinachotaka. So mzee, mimi niko zangu fresh, nafanya vitu vyangu. Wewe endelea na kazi perfect, hiyo sio habari.
Okay, nini ambacho kilikuwa akilini baada ya kuweza kuipata hii story?
Very strong. Yeah, sijapagawa, na ndio maana naona nakesha zangu studio, nimelala siku nzima, ndo naamka sasa hivi, nashukuru Mungu napata zangu riziki, naendelea na kazi zangu. Hamna kitu chochote cha kunibreak, kwa sababu ningekuwa natumia hivyo vitu ningeumia. Lakini kama situmii hicho kitu sana umiaje wakati hakiko kwenye mwili wangu, hakiko kwenye damu yangu. Na hivi hivi ni ikibidi sina sababu zinaweza kumprove mtu, lakini akinifuata mlangoni kwangu anapata majibu. So mimi naendelea na shughuli zangu kama ambavyo nakutaka wewe uendelee na shughuli zako tu.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.